Tunao maeneo mazuri sana katika eneo la kilimo, tunao mazao makubwa ya kibiashara na chakula ambayo yanastawi katika mkoa wa Ruvuma, ikiwa mahindi, maharage, ikiwa na tumbaku, korosho na kahawa. Na kwa kweli, kwa mfano kwenye kahawa mwaka huu tumekuwa wa pili kiuzalishaji baada ya Kagera, na kwenye korosho tumeongeza uzalishaji kutoka tani 9,000 kwenda tani 14,000, 15,000 tumefika, na kipato cha wananchi kimeongezeka mpaka kupata bilioni zaidi ya 45. Kwa tunazo fursa katika maeneo hayo, tuna fursa katika maeneo ya utalii, tunao Ziwa Nyasa hapo, bichi nzuri, kuna mbuga za Selous, kuna historia za Majimaji na maeneo mengine ya kumbukumbu za awali ambayo kwa kweli uwekezaji wake ni uko wazi. Na ndio maana tulipokuwa na mkutano kule Dar es Salaam tulifanikiwa kuwakaribisha wawekezaji ambao walikwenda kule Madaba Mkinga na kuchagua maeneo kwa ajili, kila maeneo kwa ajili ya kupanda miti biashara. Sisi kama mkoa tumejiwekea mikakati ya makusudi kabisa ya kuzitangaza fursa zilizopo Ruvuma kwa wawekezaji mbalimbali ili kusukuma maendeleo ya mkoa wetu. Na wataka niwashukuru sana idara yetu ya mali asili wakishirikiana na wizara yetu ya mali asili na utalii waliandaa profile ambao nadhani ambao hawana mkiipata ni nzuri sana. Bwana Singita, you did a very good job. Profile ya mkoa wa Ruvuma inaonyesha hekta ngapi zipo Madaba za kupanda miti zinazofaa kwa kupanda miti, hekta ngapi ziko Mbinga, hekta ngapi ziko Nyasa, hekta ngapi ziko Tunduru na Namtumbo pia. Kwa hiyo inaonyesha hizo ni fursa ambazo mtu anaweza kuja kupata, na inaonyesha ni miti aina gani inayostahili kupandwa huko Madaba na ni miti aina gani inayostahili kule Nyasa. Kwa mfano Madaba na hii ni pine, wakati Nyasa kuna miti migumu ya mitiki, nadhani mnaifahamu, ambayo ndio eneo pekee ile miti inastawi vizuri sana na ndio mti mgumu. Waliwahi kuniambia wataalamu kwamba cubic mita moja ya mipaine kama bei yake inaweza kuwa ni 300,000, basi ya mitiki itakuwa ni mara 4. Maanake ile miti ni nzuri sana na ni ghali. Kwa wananchi wakitumia zile fursa, wametuzindulia ule mradi kule Nyasa, wapande hiyo miti, kwa kweli itatusaidia kuondokana na umaskini tulio nao hasa kwa wananchi wetu. Makusudi kabisa kuzitangaza fursa zilizopo Ruvuma kwa wawekezaji mbalimbali ili kusukuma maendeleo ya mkoa wetu. Nawashukuru kwa namna pekee ubalozi wa Finland kwa kupitia mradi wa panda miti kibiashara unaofanya kazi mkoani Ruvuma kwa kuandaa mkutano uliofanyika Dar es Salaam tarehe 26 mwezi wa pili 2016, mkutano ambao uliwawezesha Sokoine University kuzitambua fursa zilizopo Ruvuma na kuzifuatilia, na ndio maana leo tunao hapa. Nawapongezeni sana.